Alhamdulillah, alhamdulillahi almulk qabla an yakhluqa ma mulik. Alhamdulillahi almulk ba'da an yufniya kulla ma mulik. Alhamdulillahi almulk yawma yunadi almulku lilmulki liman almulku alyawm. Almulku yawmaidhin lillahi alwahid alqahhar alaziz aljabbar mukashifa likulli kamal ومتصف لكل جمال. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وعظمة سليمان ورحمة عيسى وبساطة يحيى وصبر أيوب. الحمد لله، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema jaa aghrabi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala, siku moja alikuja Mwarabu mpaka mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akamuuliza maswali. Sikilizeni swali ambalo Bwana Mtume analoulizwa. Mtume anaulizwa, aqaribu rabbuna fanunaji am baidu rabbuna fanunadi? Hebu tuambie ya Rasulullah, Mola wetu yuko karibu hata wakati tunaomba tutoe sauti ndogo ndiyo Mungu atatusikia, ama Mola wetu yuko mbali hata wakati tunaomba tupige kelele kama vile wengine ndiyo Mungu aweze kutusikia? Hili ni swali ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaulizwa ili apate kulijibu swali kama hilo. Fasakata nabii, Mtume alinyamaza alipoulizwa. Aliteremka malaika Jibril akapasua mbingu saba, anakuja mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku anamwambia maneno ambayo yanapatikana katika Suratul Baqara. Hii ni sura ya pili. Anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi Mwenyezi Mungu, basi mimi niko karibu na wao. Kwa hivyo jibu linakuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakapokuwa tunamuuliza Allah yuko wapi, yuko mbali ama yuko karibu, wakati tunaomba tutoe sauti ama sauti zetu tuziweke ndogo, basi jibu limekuja mara moja ya kwamba fa inni qarib, mimi niko karibu na wao, mimi niko karibu na waja wangu. Tena ujibu da'wata da'i idha da'ani, tena naitikia dua ya muombaji pindi anaponiomba. Sasa amma almawdu' fi darsatina alyawm hiya hawla limadha nad'u rabbana fala yustajabu lana. Ama maudhui yetu katika darsa yetu ya leo ni kuhusu kwa nini sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu dua zetu na hazijibiwi. Na Mwenyezi Mungu anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, katika sura ya 40 aya 60 maneno hayo yanapatikana hapo. Anasema na Mola wenu amesema niombeeni mimi nitawajibu dua zenu. Wa nahnu nad'uhu fala yustajabu lana, na sisi tunamuomba yeye lakini Mwenyezi Mungu hajibu dua zetu. Limadha nad'u rabbana fala yustajabu lana, kwa nini sisi leo tunamuomba Mwenyezi Mungu dua zetu na hazijibiwi? Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa insha Allah darsa yetu ya leo. Awalan, jambo la kwanza tuelewe, marra Ibrahimu ibn Adham bisuqi al-Basra, alipita Ibrahim ibn Adham katika soko la Basra. Huyu ni mwanachuoni Ibrahim ibn Adham. Alipopita pale katika soko la Basra, fajtamaa nnasu lahu faqalu, watu walipomuona wakamwendea mbio, wakaenda wakamkusanyikia yeye, wakawa wanamuuliza maswali, kwa sababu mwanachuoni kapita kwao, mwanachuoni amefika kwao. Sasa wanamuuliza, ya aba Ishaq, ewe baba wa Ishaq. Ibrahimu ibn Adham alikuwa na mwanawe anaitwa Ishaq, alikuwa na mtoto wake anaitwa Ishaq, kama vile mfano wa Nabii Ibrahim, mmoja katika wanawe, mmoja wao anaitwa Ishaq na mwingine anaitwa Ismail. Sasa wakawa wanamuita ya aba Ishaq, ewe baba Ishaq. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenu amesema niombeeni mimi nitawajibu dua zenu. Wa nahnu nad'uhu fala yustajabu lana, na sisi tunamwomba yeye lakini yeye Mwenyezi Mungu hajibu dua zetu. Limadha nad'u rabbana fala yustajabu lana, kwa nini sisi tunamwomba yeye Mwenyezi Mungu lakini Mwenyezi Mungu hajibu dua zetu? Basi Ibrahimu ibn Adham akawaambia watu wa Basra, ya ahla al-Basra, enyi watu wa Basra, matat qulubukum fi ashra, nyoyo zenu nyinyi zimekufa katika masala 10. Kuna mambo 10 ambayo nyinyi hamutaki kufanya, ndiyo maana dua zenu hazijibiwi. Kuna mambo 10 nyinyi ambayo hamutaki kutekeleza, ndiyo maana inakuwa ni sababu ya kutojibiwa dua zenu. Sasa hayo mambo 10, ikiwa sisi watu wa Changamwe ama watu wa huku Mombasa tunayo mambo hayo 10, basi itakuwa ni sababu ya dua zetu kutojibiwa. Alkhaslati alula, jambo la kwanza akawaambia, araftumullah wa lam tuaddu haqqahu, munamjua Allah lakini hamutaki kumpatia haki yake. Kwa hivyo moja katika zile sababu ambazo zinafanya dua zetu zisijibiwe, tunasema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, lakini Allah hajibu dua zetu. Katika zile sababu 10, ya kwanza kabisa araftumullah wa lam tuaddu haqqahu, munamjua Allah lakini hamutaki kumpatia haki yake. Wama haqillahu haqqahu, sikilizeni haki ya Allah, maana tunauliza ni hipi haki ya Allah? Haqqahu, haki yake yeye. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Kwa hivyo haki ya Allah ni tumwabudu yeye na wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Lakini baadhuna, utapata baadhi yetu sisi tunamjua Allah lakini hatutaki kumpatia haki yake. Vijana wameketi maskani, unasikia adhana, kunaadhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar, lakini kuja msikitini anasema Mungu anatajwa huyo, tunatakiwa hivi sasa twende tukamsalie, twende tukamtaja Mwenyezi Mungu, twende tukasali. Lakini kuja msikitini kuja kuswali anaona uzito, hataki kumpatia haki yake Allah. Na Allah kumjua tunamjua. Tazameni Sayyidina Abubakar aliulizwa, ya Abubakar, hebu tuambie, bima arafta rabbuk, vipi umemtambua Mola wako? Anasema Sayyidina Abubakar, araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, nimemtambua Mola wangu kwa kuwa yeye ni Mola wangu, lau asingelikuwa Mola wangu nisingelimtambua Mola wangu. Huyu ni Sayyidina Abubakar, alikuwa anamjua Allah, lakini tazama jinsi walivyoweza kumtambua na kumpatia haki yake Allah na kuwa na Bwana Mtume bega kwa bega. Sasa sisi tusipomtambua Allah na kumpatia haki yake inakuwa na tatizo. Tazameni, an Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qal, Muadh anasema kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala himar, siku moja nilikuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Kwenye kipando, wamepanda kipando. Faqala linabii sallallahu alayhi wasallam, kisha Bwana Mtume akawa anamuuliza Muadh. Muadh anaulizwa nini? Anaulizwa, ya Muadh ibn Jabal, ewe Muadh, hebu tuambie, atadri ma haqqu Allahi ala alibadi wa ma haqqu alibadi ala Allah? Hivi wewe Muadh unajua haki ya Allah juu ya waja wake na haki ya waja juu ya Mwenyezi Mungu? Hili ni swali Muadh anaulizwa wakati wako yeye yuko pamoja na Bwana Mtume Muhammad juu ya kipando. Mtume anapeleka kile kipando, Muadh yuko nyuma. Bwana Mtume anamuuliza Muadh swali hili, unajua haki ya Allah juu ya waja wake na unajua haki ya waja juu ya Allah? Basi anasema qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Muadh akasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wenye kujua. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basi akasema Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, haqqullahi ala al-ibadi, haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an, ni wao waja wamwabudu yeye Mwenyezi Mungu na wala wasimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Sio kumwabudu peke yake. Unaweza kuja msikitini ukafanya ibada, lakini nyumbani unamshirikisha Allah. Tukiandamana na wewe mpaka nyumbani kwako, pale mlangoni tunaona kuna chungu kikubwa pale umekitoa mizimuni, huku unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kumbe nyumbani una Mungu mwingine. Kalla wa alfu la. Kama wewe unamtegemea Allah, mtegemea Allah peke yake. Akasema an ya'buduhu wala yushrik bihi shay'an wa haqqu al-ibadi ala Allah, na haki ya waja juu ya Mwenyezi Mungu, an la yu'adhiba man lam yushrik bihi shay'an, na haki ya wanadamu juu ya Mwenyezi Mungu ni kuwa hata muadhibu yoyote katika waja wake yule ambaye atamwabudu Allah bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Kwa hivyo tutakapokuwa tunamwabudu Allah bila kumshirikisha, naye Allah hataweza kutuadhibu. Kwa hivyo araftumullah wa lam tuaddu haqqahu, mnamjua Allah lakini hamutaki kumpatia haki yake. Ndiyo miongoni mwa sababu zinazofanya dua zetu sijibiwe. Jambo la pili, qara'tumul Qur'ana wa lam ta'malu bi, munaisoma Qur'ani lakini hamuna mazingatio, hamujui mnasoma nini, hamujui mumesema nini. Leo Qur'ani inasomwa tu kama vitabu vingine, inasomwa kama vitabu vingine. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mtu amesoma Qur'an lakini haya tuambie maana yake nini? Umesema nini maana yake? Hajui. Watu wanasoma Qur'an lakini hawajui wanasema nini. Watu wanasoma visa katika Qur'an lakini hivyo visa hawajui pia vimeelezea nani. Subhanallah. Qara'tumul Qur'an wa lam ta'malu bi, mnaisoma Qur'ani lakini hamna mazingatio ndani yake. Allah anasema afala yatadhabbaruna alquran, hivi je hawa wanadamu hawana mazingatio juu ya hii Qur'an? Inaonekana mtu anaposoma Qur'ani lazima awe na mazingatio ndani yake. Walau kana min indi ghairi llah, na lau Qur'ani ingelikuwa imetoka kwa asiyekuwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, basi bila shaka ndani yake mngelikuta kuna contradiction in the Quran, kuna mgongano ndani ya Qur'an. Lakini tazama ushindi ulioje. Nenda katika nchi nyingine yoyote utapata Qur'ani ni ile ile tunaotumia nchini mwetu Kenya, ndio ile ile wanaotumia ndugu zetu Waganda, wa Tanzania na nchi nyingine yoyote, yenye sura 114. Mwenyezi Mungu kuiteremsha katika Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, mpaka kwenye samai dunia, mpaka kwenye wingu wa kwanza, ikiwa kamili na sura 114. Ndani yake ikajaliwa aya 6236.
Akatamka maneno 76,440 yaliyotengenezwa kwa herufi 322,373. Kisha Qur'ani tukufu ikafungiwa kwa juzuu 30. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiteremsha kwa muda wa miaka 23. Miaka 13 Qur'ani tukufu inateremshwa katika mji mtukufu wa Makka. Miaka 10 Qur'ani tukufu inateremshwa katika mji mtukufu wa Madina. Miaka 23 Qur'ani kuteremshwa ni sawasawa na miezi 276 Qur'ani kuteremshwa. Ni sawasawa na siku 8280 Qur'ani kuteremshwa. Katika masaa 198,720, katika dakika 11,923,200, katika sekunde bilioni 7 bilioni 15 392,000. Leo kijana wa Kiislamu uulize, ama tuulizane hivi hapa msikitini, niseme hebu vijana wapite upande wa kulia, wazee wapite upande wa kushoto, kisha tuulizane Suratul Fatiha iko na aya ngapi? Utaona mikono watakaonyosha ni wazee, vijana hawajui. Lakini vijana waulize wachezaji wa Arsenal wangapi, atakutajia goli, wake zao, mishahara yao na kule wanakoishi, ilhali hata uko bado hujamuuliza. Kijana anajua yote hayo. Qara'tumul Qur'an wa lam ta'malu bi, mnaisoma Qur'ani lakini hamna mazingatio ndani yake. Hilo ni jambo la pili linalofanya dua zetu zisijibiwe. Jambo la tatu, ndugu zangu Waislamu, anasema adatum hubba rasulillahi wa taraktum sunnata, munadai ya kwamba mwampenda mtume lakini hamutaki kufuata mienendo yake. Kila mmoja anasema twampenda mtume, na uhaki wa uhakika ni kuwa ni sharti tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni lazima tumpendeni Mtume Muhammad. Lakini adatum hubba rasulillah wa taraktum sunnata, munadai mwampenda mtume kisha mnaacha sunna zake, mnaacha mienendo yake, sunna mnaacha. Na tukizungumzia habari ya sunna hapa, kuna wengine wanaleta hoja, wengine wanaleta hoja. Hizi hoja ndogo ndogo sio hoja za kuleta kama wewe kweli unampenda mtume. Anasema Mwenyezi Mungu katika suratu Al Imran, sura ya 3 juzuu ya 3 aya nambari 31, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waambie kweli kama nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi mtume. Sasa kumfuata mtume kiusawasawa ndio yani kufuata mapenzi ya Allah, ama ndiyo kumpenda Allah. Kumfuata mtume kisawasawa ndiyo kumpenda Allah. Sasa ikiwa wewe hutamfuata mtume ukakengeuka sunna zake, ukasema hizo ni sunna, ukaleta hoja nyingi, ukaleta hoja 1000 kwa kutaka watu wakukusikiliza wewe mtu mmoja, la, lazima mienendo yake tuyafuate ndugu zangu Waislamu. Hebu tuache ile misingi yetu ambayo tunatatizana nayo, tuzungumzie tabia ya Bwana Mtume Muhammad. Tabia vijana wa kileo kweli tunawalea katika misingi mizuri? Angalia, kana ghulamun yahudiyu yahdumu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, anasema Anas, kulikuwa na kijana mmoja wa Kiyahudi alikuwa akimhudumia Mtume Muhammad. Kumhudumia huku si kwa uzuri. Kijana mmoja wa Kiyahudi alikuwa anachukua uchafu, miba, kisha anaweka njiani. Bwana Mtume ile njia anayopita, basi yeye anapata athari kwa ule uchafu. Kama ni kudungika atadungika, kama ni uchafu atakanyaga. Huyu ni kijana wa Kiyahudi, si Muislamu, anamfanyia ubaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famaridha, siku moja huyu kijana akawa mgonjwa. Faatahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam yahudahu, kisha yeye akamwendea Bwana Mtume akawa anauliza habari ya yule kijana, yuko wapi huyu kijana ambaye waniwekea uchafu? Wewe waweza uliza? Anauliza yuko wapi yule kijana, akasikia habari zake ni mgonjwa. Yeye Mtume akamwendea. Wewe usingemwendea, ungemwapiza laana, afadhali afe, afadhali afe mtu kama huyu mara moja. Lakini angalia tabia yake Mtume, na hii tabia vijana wengi wameangamia, sio wazee, sio vijana, hata wazee pia wameangamia. Wazee Wameangamia kwa tabia mbaya mbaya. Naona wazee wengine wananiangalia vibaya. Ndugu zangu Waislamu, tabia, tukiwa na tabia mzuri tutafaulu. Yeye Mtume alimwendea yule kijana, faqa'ada inda rasihi faqala lahu, akasimama Bwana Mtume karibu na kichwa chake, mahali yule kijana amelala, yeye ni mgonjwa kijana, akasimama karibu na kichwa chake. Kisha akawa Mtume anamwambia yule kijana, aslim, basi silimu, kuwa Muislam, yani nyenyekea. Fanadhara ila abihi wa huwa indahu, yule kijana aliposikia Mtume anamwambia silimu, yeye akamwangalia baba yake, kumtizama baba yake, yani kuonyesha ishara, baba msikilize huyu bwana anasema niwe Muislamu, nimfuate yeye, nifuate dini ya Uislamu. Je, baba wasemaje? Kwa kule kumtizama, ile ishara kumtizama, anataka ushauri kwa baba yake. Faqala, baba akamwambia mtoto wake, ati Abul Qasim, alikuwa akimwita Mtume Abul Qasim, mtui Abul Qasim, mfuate. Fa aslam, yule kijana akasilimu. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume akawa yuatoka sasa, akatoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yaqul, na huku anasema Bwana Mtume, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, namshukuru Mwenyezi Mungu yule ambaye amemuongoa, amemwepusha kijana huyu kutokamana na moto, ama amemuokoa kijana huyu kutokamana na moto mkali wa Jahannam. Mwenyezi Mungu pia vile vile atuepushie sote kutokamana na moto mkali wa Jahannam. Sasa kijana anasilimu kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad. Kijana anasilimu kwa sababu ya tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaumina hadha, leo wakati wetu wa leo, nani ambaye, hebu naomba mikono, nani ambaye ameshasilimisha mtu kwa sababu ya tabia yake? Hakuna. Ni mpaka mtu ahubiriwe uzuri wa Uislamu. Lakini leo Uislamu unachafuliwa, unapakwa matope kwa sababu ya tabia ya Waislamu. Wale Waislamu hivi, wale Waislamu kazi yao kula miraa, wale Waislamu kazi yao kadha na kadha. Leo Uislamu unapakwa matope kwa tabia ya Waislamu. Lakini wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wanasilimu kwa sababu ya tabia yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, lazima kama tunampenda Mtume basi tufuate sunna zake, tufuate mienendo yake, insha Allah tutafaulu. Jambo la nne, addatum adawata shaitan wa ata'tumuhu wa wafaqtumuhu, mnadai ya kwamba mnampiga vita shaitan, mnadai ya kwamba mnampiga vita Ibilisi, lakini mnamtii na kumkubali. Kila mmoja hapa anasema Ibilisi hatumtaki, lakini ukiangalia mienendo yako wewe unamkubali Ibilisi. Anasema Allah katika suratu Taha sura ya 20 aya nambari 116 na aya nambari 117, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba faqulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Wakati Mwenyezi Mungu alipoambia malaika wamsujudie baba yetu Adam, wakaporomoka wote kumsujudia illa iblisa aba, isipokuwa Ibilisi alikataa. Faqulna, hapo Mwenyezi Mungu anatumia wingi akisema hapo tena tukamwambia ya Adam, ewe Adam, inna hadha aduwwun laka, kwa kukataa kwake huyu Ibilisi kukusujudia wewe, inna hadha kaanna aliblisa amamahu yarahu, kana kwamba Ibilisi iko mbele yake yuamuona huyu ndiye. Inna hadha aduwwun laka, kwa kukataa kwake Ibilisi kukusujudia wewe ni adui yako wewe, walizaujika, na kwa mke wako pia vile vile. Kwa hivyo Allah anatutangazia wazi tangu mwanzo ya kwamba adui yetu mkubwa ni Ibilisi, tena adui ya wake zetu ni Ibilisi. Lakini leo ni kinyume cha hayo. Leo majirani ndio wanakuwa maadui zetu. Mume anamwambia mke wake, huyu adui yangu huyu bwana, huyu jirani yangu bwana fulani huyu hasidi sana, adui yangu hanipendi. Leo adui mkubwa amekuwa nani? Amekuwa jirani. Ilhali jirani ni mtu ambaye tunatakikana tukae naye kwa uzuri, lakini leo ndo amekuwa maadui. Watu wanasema maneno haya, Ya kwamba fulani ndiye adui yangu. Allah anasema adui yako ni Ibilisi. Adatum adawata shaitan wa ata'tumuhu wa wafaqtumuhu, mnadai ya kwamba mnampiga vita shaitan, lakini mnamtii na kumkubali. Hii ndio sababu ya nne ambayo inafanya dua zetu zisijibiwe. Jambo la tano, ndugu zangu Waislamu, adatum dukhula aljannata wala ta'maluna laha, mnadai ya kwamba mtaingia peponi lakini hamuifanyii matendo mazuri ili kuipata hiyo pepo. Mnadai ya kwamba mtaingia peponi lakini matendo mazuri hamufanyi matendo mazuri ya kumridhisha Allah ili muipate hiyo pepo. Hii ndiyo sababu ya tano ambayo kwamba inafanya dua zetu sijibiwe. Tunamwomba Allah dua mbalimbali, Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, na mfano wake, lakini Allah anakataa kujibu dua zetu kwa sababu tunadai ya kwamba tutaingia peponi, na kweli pepo tumejengewa sisi Waislamu. Asiyekuwa Muislamu haingii tena mu'min, manake wetu hata si Uislamu. Tutasema hivi sasa wetu ni Uislamu, sio Uislamu. Tunadai ya kwamba tutaingia peponi, lakini kufanya matendo mazuri hatutaki. Kama ni swala tunaswali, kisha tuongezeni na sunna, tusalini sunna. Kama kufunga tunafunga za faradhi, za sunna tunaziacha, tunawachia wazee peke yao. Kama ni zaka tunatoa, sadaka hatutaki kutoa. Ama kama ni sadaka tunatoa, zaka hatutaki kutoa. Sasa lazima ile amali pia, ile matendo mazuri tukithirishe, tuongeze. Kama ni swala tunaswali, lakini usiku hatutaki kusimama usiku kuswali. Usiku kusimama usiku kuswali, wache kitanda chako, wamke na mke wako uswali usiku. Anasema tarju najata wala tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala alyabas. Safina, jahazi yani. Safina haliwezi kutembea wapi? Nchi kavu. Safina huwa linatembea baharini. Kwa hivyo huwezi chukua jahazi ya maboti vile kisha ikawa unataka lazima lazima litembee nchi kavu. La, lazima kila mahali iende mahali pake. Sasa kama wewe unataka pepo, lazima ufanye matendo mazuri ili kuipata hiyo pepo. Hilo ni jambo la tano, ndugu zangu Waislamu. Jambo la sita anasema addatum najata minan nar wa ramaitum fiha anfusakum, munadai ya kwamba mnajikinga na moto lakini mmeacha nafsi zenu katika huo moto. Mmedai ya kwamba mnajikinga na moto, mnajiepusha na moto, lakini nafsi zenu mumewacha katika huo moto. Ndugu zangu Waislamu, haya ni masala mazito sana. Kila mmoja anasema ya kwamba hataingia motoni kwa sababu anaona matendo yake ni mazuri. Kila mmoja anaona hataingia motoni, lakini ukiangalia kwa maneno ya watu ya kwamba hatutaingia motoni, lakini kwa vitendo vyao ama nafsi zao tayari wameacha katika huo moto. Jambo la sita, addatum najata minan nar wa ramaitum fiha anfusakum, mnadai ya kwamba mnajikinga na moto lakini mmeacha nafsi zenu katika huo moto. Ndugu zangu Waislamu. Jambo la saba anasema Ibrahimu ibn Adham akawaambia watu wa Basra, aqaltum ni'mata rabbikum walam tashkuru lahu, mmekula neema ya Allah lakini bado hamjamshukuru. Mmekula neema ya Allah lakini hata kumshukuru, hata kusema alhamdulillah, watu wanaona uzito. Tunapata vyakula mbalimbali, lakini wengine wanapata zaidi mpaka wanamwaga. Mtu anapika chakula siku moja, kama ni saa 6 lunch, anapika ugali, anapika chapati, anapika wali, anapika yani pilau, anapika matobosha, vyakula mbalimbali anapika, kisha vinabakia anamwaga. Na hata huko kumshukuru pia hatumshukuru. Nabii Musa siku moja alimuuliza Allah, ya Rabbi kaifa ashkuruka haqqa shukrik wa shukri laka ni'matu al-ukhra tahtaju ila shukri. Anauliza Nabii Musa, ya Rabbi kaifa ashkuruka haqqa shukri, vipi nitakushukuru wewe uhakika wa kukushukuru mpaka ukajua hivi sasa kweli nimekushukuru. Nabii Musa anataka kumshukuru Allah, lakini anauliza shukrani ya Allah vipi ataweza kushukuru? Hapa kuna neema mbili hapa. Neema ya kwanza Ni kule kupata kitu kutoka kwa Allah, hiyo ni neema ya kwanza. Neema ya pili ni kule kujua kile kitu kimetoka kwa Allah. Mfano mvua, mvua ikinyesha basi unatakikana ujue ni Allah. Na vile vile ukipata ile mvua unajua hii ni neema ya Allah. Anasema ya Musa, ewe Musa, man arafa dhalika, yule ambaye atakayetambua hilo basi faqad shakarani, naye hakika amenishukuru. Ukijua kile kitu umepata kutoka kwa Allah, basi umemshukuru Allah bila hata kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo Musa anauliza, ya rabbi kaifa ashkuruka haqqa shukrika wa shukri laka ni'matul ukhra tahtaju ila shukri. Anaambiwa na Mwenyezi Mungu, ya Musa, ewe Musa, man arafa dhalika faqad shakarani, yule ambaye atakayetambua hilo basi amenishukuru mimi. Kwa hivyo ukitambua ile mali uliyopata wewe sio kwa sababu umesoma mpaka form 4 ama university. Ukitambua ile mali umeipata wewe si kwa sababu ya ujanja wako, bali ni neema ya Allah. Kwa kujua hivyo tu basi umemshukuru Allah bila hata kusema alhamdulillah, kwa kule kujua peke yake. Kwa hivyo akaltum ni'mata rabbikum walam tashkuru lahu, mmekula neema ya Allah lakini bado hamjamshukuru. Hili ni jambo la nane ambalo linafanya dua zetu zisijibiwe. Jambo la saba. Jambo la nane, kultum innal mauta haqqu wa lam tasta'iddu lahu, mmesema ya kwamba mauti yapo, ya kwamba ni haki yapo, lakini bado hamjajiandaa nayo. Kila mmoja anajua mauti yako na kila mmoja anajua atakufa, lakini bado hatujajiandaa na mauti. Istidad, yale maandalizi bado hatujayafanya ndugu zangu Waislamu. Allah anasema katika Qur'ani tukufu ya kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Mungu yasema katika Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Sasa hili ndio jambo la nane, ya kwamba kultum innal mauta haqqu wa lam tasta'iddu lahu, mmedai ama mmesema ya kwamba mauti yapo, lakini bado hamjajiandaa na mauti, ndugu zangu Waislamu. Na tuliposoma aya ya kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti, nafsi kwanza tutazigawanya katika sehemu tatu, ambayo itakayoweza kuonja mauti. Nafsi ya kwanza tunaipata katika suratu Yusuf, sura ya 12 aya 53. Tazama hapo, Mwenyezi Mungu anasema wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisui illa ma rahima rabbi. Kuna alama ya alistithnai, alama ya kuvua illa, isipokuwa, nami sitakuwa ni mwenye kujitakasa nafsi yangu, kwani nafsi ni yenye kuamrisha mambo mabaya. Hii ni nafsi ya kwanza. Inna nafsa la amaratun bisui, hakika ya nafsi ni yenye kuamrisha mambo mabaya. Sasa wewe jiangalie katika zile nafsi tatu ambazo tutakaoweza kuzungumzia, ambazo ni zenye zitakumbwa na mauti. Nafsi ya kwanza ni hii yenye kuamrisha mambo mabaya. Wewe tazama yako ni ipi? Nafsi ya pili ambayo pia itaonja mauti, Mwenyezi Mungu ameitaja katika Suratul Qiyama, sura ya 75 aya ya pili. Tukianzia aya ya kwanza, Allah anasema la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama. La uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama. Nafsi ya pili ni nafsi lawama, nafsi yenye kujilaumu. Hii pia itaonja mauti. Nafsi ya tatu Mwenyezi Mungu ameitaja katika juzuu Amma, anasema ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi ambayo iliyotulia tuli. Hii ndio nafsi ambayo Allah anasema irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya, rudi kwa Mola wako ilhali umeridhia na Allah pia amekuridhia. Fadkhuli fi ibadi, uingie katika waja wangu wema, wadkhuli jannati, na uingie katika pepo yangu. Kwa hivyo nafsi iliyotulia tuli ndio nafsi ambayo itakayoingia peponi. Kwa hivyo nafsi zote hizi zitakufa, yenye kuamrisha mambo mabaya, yenye nafsi iliyotulia, nafsi ambayo inataka mazuri na mabaya kama tulivyo hivi leo. Maanake tunajua juisi ni kinywaji chenye ladha, Lakini hata ile juisi pia vile vile ukichukua najis kitu kidogo tu tembe unajisi ukatia kwenye ile kinywaji ama glasi ya najis, basi ukimpatia mtu anywa anashindwa kunywa kwa sababu umechanganya mazuri na mabaya. Kwa hivyo watu hivi sasa wanapenda kufanya mazuri na wanapenda kuchanganya na mabaya, na hii ni hasara ndugu zangu Waislamu, tutaenda kuipata ikiwa sisi hatutafanya maandalizi yoyote ya mauti. Tazama katika istidad, katika maandalizi ya mauti. Siku moja Nabii Suleiman ameketi pamoja na waziri wake. Alikuja malakul maut ala surati linsan, katika maumbile ya mwanadamu. Amekuja malakul maut katika maumbile ya mwanadamu, ikawa anazungumza na Nabii Suleiman, lakini macho yake amemkodolea macho makali waziri wa Nabii Suleiman. Yeye anazungumza na Nabii Suleiman, lakini macho yake yanamwendea, yanamkodolea waziri wake. Tena imanu nadhri ala wajhi, anamtolea macho makali kwenye uso wake, mpaka waziri wa Nabii Suleiman anakuwa na wasiwasi, nani huyu kaja hapa kanikodolea macho kaniangalia namna hii? Alipoondoka waziri wa Nabii Suleiman akaanza kumuuliza Nabii Suleiman, ya Suleiman, ewe Suleiman, nani huyu? Man hadha alladhi kana ma'ak, nani huyu ambaye alikuwa na wewe hapa muda mchache? Niambie Nabii Suleiman. Nabii Suleiman akasema, innahu malakul maut, huyu ndiye malakul maut, anayechukua roho za watu ndiye huyu. Pale pale waziri wa Nabii Suleiman akaanza kuwa na wasiwasi, moyo wake ukaanza kudunda kwa sababu amemuona malakul maut. Akaanza kumwambia Nabii Suleiman, ya Suleiman, lam akun ajlis ala makani jaa fihi malakul maut, siwezi mimi kuketi mahali ambapo amekuja malakul maut. Malakul maut kaja kaketi hapa na wewe hapa Palestine, na mimi pia niishi hapa ili nimtizame, atachukua roho yangu mimi, naogopa kufa. Na kuomba Nabii Suleiman uamrishe upepo unibebe mimi, upepo unipeleke bara Hindi nikakae India. Basi Nabii Suleiman akaamrisha upepo, ukamchukua upepo akaenda kupelekwa India, akaishi India. Anakimbia kifo, anakimbia kifo. Ingelikuwa leo mwanadamu anaweza kupambana na kifo, kusingelikuwa na wizara yenye corruption kubwa kama wizara ya kifo. Wizara ya kifo ndio ingeongoza kwa hongo. Manake mwanadamu anaweza kupambana na kifo na umauti. Malakul mauti akija, wewe unamtolea kitu kidogo, unamwambia shika bwana, mwambie Mungu sijamuona, mwambie hivyo, kwa sababu mwanadamu anaogopa kufa leo. Sasa anakimbia kifo, anaenda kupelekwa India. Muda sio mrefu akarudi malakul maut. Aliporudi kwa Nabii Suleiman, limadha kunta tudimu nadhrata ila waziri, akawa anauliza Nabii Suleiman kumuuliza malakul maut, mbona ulikuwa umekuja hapa umedumu sana kumtizama waziri wangu? Pale pale akasema, laqad arsalani li Allahu ta'ala, hakika amenituma mimi Mwenyezi Mungu mtukufu, kisha akaniambia idhhab waqbid ruha waziri Suleiman fi jazirati al-Indi, nenda kachukue roho ya waziri wa Suleiman India, bara Hindi, kachukue roho yake India. Wa ana indama jitu, lakini mimi nilipofika hapa kwako Suleiman, hapa ni Palestine, raaituhu amamak, nimemkuta mbele yako hapa ameketi. Sasa atafika saa ngapi India nichukue roho yake, na muda wake bado muda mchache. Ndio mimi nimekuja hapa, wakati nazungumza na wewe namtolea macho makali yeye. Yani maana yake utafika saa ngapi India wewe? Ndio maana yale macho. Kumbe maskini kajipeleka mwenyewe. Ndio maana anasema baadaye, falamma dhahabtu hunaka, lakini pindi nilipoenda huko India, wajadtuhu yantadhiruni hunak, nilimkuta mwanzo yeye ndio ananisubiri mimi huko. Faqabadtu ruhahu, nikachukua roho yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hatujui sisi tutakufa sehemu gani, tutakufa sehemu gani wala mahali gani. Kuna mambo matano sisi hatujui, Allah anajua. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu lghaitha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksib ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut.
Allah peke yake ndio anajua siku ya Kiyama. Allah peke yake ndio anajua mtu atakufa sehemu gani, mahali gani. Allah peke yake ndio anajua. Mbona tunafanya mchezo na maamrisho ya Allah? Kwa hivyo sisi tunadai ya kwamba mauti yapo. Haya ndiyo maneno ambayo Ibrahimu ibn Adham aliwaambia watu wa Basra, miongoni mwa sababu ya dua zenu kutojibiwa. Jambo la nane, mnasema ya kwamba mauti yako, lakini hamjajiandaa na mauti. Ndugu zangu Waislamu, jambo la tisa ambalo linafanya dua zetu zisijibiwe na Allah, anasema Ibrahimu ibn Adham, ashaghaltum biuyubi ihwanikum falam tarau ghuyubakum, mmejishughulisha kujua aibu za ndugu zenu, lakini bado hamjajitangaza aibu zenu wenyewe. Jambo la tisa ambalo linafanya dua zetu zisijibiwe, ndugu zangu Waislamu, ni kuwa tumejishughulisha kujua aibu za ndugu zetu. Watu wanachunguzana, watu wanachunguzana. Na zamani kidogo ilikuwa ni wanawake wenye tabia ya udaku, lakini sasa hii imeathiri mpaka wanaume, na cha ajabu zaidi imeathiri mpaka vizee. Wazee mkahawani wanasengenyana, bwana mzee fulani umemwona bwana, kikoi chake ni hicho hicho kimoja tu. Watu wanasengenyana, bwana umemwona mtu fulani kila siku ugali tu, anakula ugali tu. Jamaa umemwona mtu fulani bwana, siku hizi hana kazi. Haya ndiyo mambo ambayo watu wengine wanapenda kuyasema wakiwa maskani, wakiwa wameketi wanazungumza. Kwa hivyo ikiwa tutakuwa na tabia ya kutaja aibu za ndugu zetu, kisha wewe usitaje aibu yako wewe mwenyewe, basi itakuwa ni sababu yako wewe kutojibiwa dua. Limadha nad'u rabbana fala yustajabu lana, kwa nini sisi leo tunamwomba Mwenyezi Mungu dua zetu nazijibiwi? Ziko sababu 10 zinazofanya dua zetu zisijibiwe, na miongoni mwa hizo sababu mojawapo katika zile sababu, sababu ya tisa tumesema ashaghaltum biuyubi ihwanikum falam tarau ghuyubakum, mmejishughulisha kujua aibu za ndugu zenu, lakini nyinyi bado hamjataja aibu zenu wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo tuacheni tabia hii, na tukiendelea nao basi tutakuja hapa msikitini, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, lakini hamna kitu, patupu, kwa sababu tumejishughulisha kujua aibu za ndugu zetu. Jambo la 10, ndugu zangu Waislamu, dafantum mautakum wala ta'tabiru bihim, mmezizika maiti zenu lakini hamna mazingatio wakati mnazika. Mnapeleka mtu kumzika, lakini wakati mnamsindikiza ndugu yenu kwenda kumzika pale barabarani, wakati mmebeba jeneza lake, watu wanazungumza. Watu wengine wanazungumza mambo ya mpira, watu wengine wanazungumza mambo ya kazi. Tunatakikana tuwe na mazingatio wakati tunaenda kumzika ndugu yetu. Sasa angalia, Ibrahimu ibn Adham amewaambia watu wa Basra, jambo la 10 ambalo linafanya dua zenu zisijibiwe ni kuwa mnazika maiti zenu, lakini hamna mazingatio wakati mnamzika. Wengine hata wanazungumza pale mazishini, watu wanatia story. Tena cha ajabu, kuna wengine hata wanazungumza kuhusu mkewe. Kama wewe mwanamume umefariki, basi ukizikwa watu wanakuwekea kikao, wanazungumza, do mazee alikuwa na wake wangapi? Watatu. Basi yule mdogo mdogo mimi namtaka ule. Wengine wanakupigia mahesabu hata bado hujafikishwa kaburini chini, watu washaanza kukupigia mahesabu. Vipi huyu jamaa kaacha mali nini? Hebu tuangalie angalie, manake hali si hali siku hizi. Tena wengine ndo wanapata chansi ya kwenda kula kule, manake nyumbani hawapiki pilau mpaka mtu afe kupikwe pilau ndio watu waende wakale. Subhanallah, hatuna mazingatio sisi. Leo tumefanya kifo kama sherehe ya harusi. Siku zetu za leo tumefanya umauti ni kama mtu anaoa. Hakuna tofauti mahali palipofiliwa na mahali ambapo kuna harusi. Mahali palipofiliwa hivi leo watu wanazungumza, wamekaa vibarazani sehemu mbalimbali, wameweka vikundi vikundi tofauti, watu wanazungumza, wanapiga story. Harusini kadhalika, wale wanaopiga story mazishini wanapiga story za mipira, wanapiga story za kazi, wanacheka. Harusini kadhalika.
Matangani watu wanaweka chandarua, harusini kadhalika. Matangani watu wanapika pilau, harusini kadhalika. Hatuna mazingatio sisi, na hii itakuwa ni sababu ya kutojibiwa dua zetu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo wakati tunazika maiti zetu lazima tuwe na mazingatio, na kuna wengine hata huko kuzika pia hawaziki, kuna wengine hata kuzika hawaziki. Na wale vijana wanaopenda kuleta jeneza wanamleta ndugu yao mpaka msikitini, kisha wanasimama nje. Kama ni mawaidha msikitini anatolewa, wao wako nje. Kama ni kuswali, wao wako nje. Hata ile swala ya faradhi pia hawaswali. Watu wamejazana kwenye maduka ya watu kando ya msikiti. Anasema Abi Huraira radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema maneno haya yametoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man shahida aljanazat, mwenye kushuhudia jeneza, yani mwenye kuhudhuria kwenye mazishi ya ndugu yake aliyefariki, hatta yusalla alaiha, mpaka akamswalia. Umemleta ndugu yako kisha ukamswalia ndugu yako aliyefariki, falahu qirat, basi yeye yuko na kirati moja, yuko na kirati moja. Aliyemleta ndugu yake msikitini kisha akamswalia yuko na kirati moja. Akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman shahidaha, na mwenye kushuhudia jeneza, hatta tudfana lahu, hatta tudfana, mpaka mwisho akamzika. Yani umekuja ukamswalia kisha ukaenda ukamzika, Bwana Mtume anasema falahu qiratani, huyo mtu yuko na kirati mbili. Ukimswalia ndugu yako kisha ukiondoka uko na kirati moja. Ukimswalia ndugu yako kisha ukampeleka makaburini ukamzika, uko na kirati mbili. Qila, maswahaba wakawa wanauliza, wamal qiratani, nini maana ya kirati mbili? Mbona hatuelewi? Na najua pia baadhi yenu mnanisikiza lakini bado hamjanielewa nini maana ya qirati. Qala, akasema Bwana Mtume Muhammad, mithlu aljabalaini aladhimaini, ni mfano wa majabali mawili makubwa. Muttafaqun alayhi, ni mfano wa majabali mawili makubwa, yani malipo thawabu zake. Ukimswalia ndugu yako kisha ukienda zako, ni kana kwamba umepata thawabu ya jabali moja kubwa. Ukimswalia ndugu yako kisha ukaenda ukamzika, ni sawasawa na thawabu zake, ni sawasawa na milima ama majabali mawili makubwa, thawabu zake. Sasa leo vijana wanamleta ndugu yao mpaka msikitini kisha wanasimama nje, na hii hali imeathiri si Mombasa peke yake, sehemu nyingi. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah katika darsa zetu tutakuja tuzungumzie subra katika Uislamu. Subra katika Uislamu. Leo tumegusia masala haya, limadha nad'u rabbana fala yustajabu lana idha arada maula, atakapopenda Mwenyezi Mungu. Katika darsa zinazofuatia tutakuja tuzungumzie subra katika Uislamu. Lazima tusubiri, mitihani tunaipata mbalimbali. Ala kulli hal, kwa kila hali lazima tufanye subra, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ashasema katika Qur'an, wal asri innal insana la fi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bisabri. Mwanadamu yuko kwenye hasara, lakini ili mwanadamu aondolewe kwenye hasara lazima afuatane na mambo manne, ashikilie mambo manne. Katika hayo mambo manne akataja subra, jambo la mwisho. Kwa hivyo kivovote, insha Allah subra ni wajibu kwetu sisi ndugu zangu Waislamu. Hiyo ndio mada nyingine tutakayofuatia insha Allah. Nafikiri mpaka hapa insha Allah, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.